Fungue Biblia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16. Biblia inasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi. Kama watu ambao tumezaliwa mara ya pili, focus yetu kubwa, lengo kuu la mtu aliyeokoka katika maisha ya wokovu ni kuzidi kumfanana Kristo. Hiyo ndio kuliishi kusudi lake. Mengine tunasema, Biblia inasema ni ziada. Ziada. Yesu akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa. Ingaje wakati mwingine au mara nyingi sasa hivi yale ya kuzidishiwa ambayo yanatakiwa yaje ndio focus kubwa ya watu kuliko hata ufalme. Lakini lazima tu focus ufalme. Amen. Kutafuta ufalme maana yake ni kwamba kazi ya Mungu, Mungu kuendelea kufanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapozidi kubadilika, unapozidi kumfanana Mungu kwa tabia na mwenendo, ndivyo kuliishi kusudi la Mungu. Sasa tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16. Anasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Huyu ni Yohana. Bwana asifiwe sana. Naweza ukamuita ni kama ni mtume aliyefunuliwa kuhusu pendo, ni yeye. Maana nyaraka zake yeye anaongea pendo, upendo, upendo. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisoma kwenye Injili, maana ameandika pia kitabu cha Injili. Yohana. Haleluya. Anajitambulisha kama yule mwanafunzi aliyependwa sana aliyegama kifuani kwa Yesu. Hajitaji, lakini tunakuja kuona ni yeye, na ni yeye peke yake amesema mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu. Kwa hiyo yeye alijiona anapendwa sana. Ni yeye aliona. Ni yeye. Haleluya. Kwa macho yake yakafunguka sana kuona upendo wa Mungu. Sasa anasema mstari wa 17. Anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Bwana asifiwe sana. Ni kauli moja nzito sana. Anasema kama Mungu alivyo, kama yeye alivyo, ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Anaongea kuhusu nini? Bwana asifiwe sana. Hebu tuendelee. Mstari wa 18. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Mstari wa 19. Sisi tuwapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Haleluya. Sasa nataka tukae hapo kwenye mstari huu wa mwisho, mstari wa 19. Anasema sisi tuwapenda. Angalia lugha ya Agano Jipya. Lugha ya Agano Jipya. Anasema sisi tuwapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Yaani Agano Jipya huwa Mungu anaanza. Agano la Kale ni mtu anaanza ili Mungu afanye, ili Mungu aitike kile unachokifanya. Agano Jipya Mungu anafanya, yani yeye ndio anaanza, sisi ndio tunaitika.
katika kile Mungu amefanya. Kwa sema twapenda. Haleluya. Unajua Biblia inasema hivi. Yesu akasema hivi, msipo wasamehe, si ndio, wale waliokosea, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe. Halafu sasa utashangaa imeongelewa wakati gani huo? Ukisoma huku Biblia inasema hivi, sameheaneni kama naye Kristo alivyowasamehe. Bwana asifiwe sana. Utaniuliza, Yesu aliongea hayo wakati wa Agano la Kale? Yeah. Bwana asifiwe sana. Yesu ameishi Agano la Kale. Asema akazaliwa chini ya sheria ili awakomboe waliokuwa chini ya nini? Ya sheria. Kwa hiyo mpaka Yesu anaishi bado lile agano halijakamilishwa, yani halijatokea agano jipya ambalo lilitokea pale Calvary. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hapa sisi tuwapenda. Tuwapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Yaani kwa nini ametupenda kwanza? Kwa nini ametupenda kwanza? Haleluya. Ametupenda ili tupende, ili atuzae. Maana hili ni swala la nini? La uzao. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anaanza kutenda? Kwa sababu anataka atuzae katika upendo wake. Haleluya. Kwa hiyo upendo tulio nao ni uzao utokao kwa Mungu. Ametupenda kwanza, akatuzaa ndani ya upendo huo aliyotupenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine ni kusema nje ya Mungu hakuna upendo wa kweli. Kumbuka upendo unaongelewa hapa si jambo jepesi. Si ule upendo mwepesi tunaoujua. Si ndio? Biblia inasema kama nyinyi mnawapenda wale wanaowapenda, mna ziada gani? Nadhani anaongea kitu ambacho dunia haina. Upendo unaongelewa hapa dunia haina. Kwa sababu kuna upendo ambao dunia inao, ambao hauhitaji wazaliwe na Mungu ili wapendane. Lakini anaoongelea hapa ni upendo mwingine sana. Upendo ambao mtu anaweza akakuudhi alafu ukampenda ati. Si ndio? Yaani mahali ambapo hakuna vigezo. Vigezo havipo. Huu ndio unaitwa upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Upendo ambao lazima ulimwengu ukushangae ukiwa nao. Yaani ulimwengu ufanyaje? Ukushangae kwamba hicho ni nini? Afu unaambia huu ni uzao wa Mungu ndani yangu. Amen. Si ndio? Huu ni uzao wa Mungu. Unasamehe alafu ulimwengu unashangaa, amewezaje kusamehe? Unawezaje kusamehe hili? Ni uzao wa Mungu. Amen. Unaachilia jambo alafu ulimwengu unashangaa, inawezekanaje? Mi siwezi hilo. Umekuwa mjinga kuachilia hili. Umekuwa mjinga kusamehe hili. Umekuwa mjinga kumpenda huyu. Wewe akili iko sawa? Sijui kama tunaelewana. Yaani dunia inakuona akili iko sawa wewe, lakini si wewe, ni ule uzao wa Mungu. Si ndio? Ni hali isiyo ya kawaida. Maana analolileta, analolizaa Mungu ni lile lisilo la kawaida. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Kwa hiyo unaposema upendo, bila shaka si jambo la kawaida hili limgharimu Mungu kuja duniani, sio jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine kusema katikati ya pendo hili tunatazamiwa kuwa na matunda ambayo si rahisi kuyapata duniani. Tupendane mazingira ambayo duniani hakuna. Kustahiliana ambako duniani hakuna. Kuchukuliana ambako duniani hakuna. Maana huu umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Si ndio? Bwana asifiwe. Yaani lazima tufike mahali dunia inatakiwa ishangae mwenendo tulio nao. Kwa sababu huu ni uzao wa Mungu ambao watu wa dunia hawawezi kuwa nao. Anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo, haleluya, tulivyo sisi ulimwenguni humu. Yaani kuna jambo ambalo tunalo kama Mungu alivyo, anasema ndivyo nasi tulivyo ulimwenguni humu. Oh, Mungu atusaidie sana. Lakini nataka niseme neno moja hapa. Haitoshi tu kuongea haya maneno, kwa sababu utaniuliza swali, kwa nini bado tuna struggle? Kwa nini bado tunamenyana? Si ndio? Kama tumependwa hivyo, amen, bado tunamenyana kwa nini? Na tulitarajia ule huo uzao utuzae. Si ndio maana yake? Sasa ni hivi, unajua upendo Mungu katupenda sawa. Sawa. Lakini mioyo yetu kila mmoja ana namna ya kuona ule upendo. Yaani upokeaji. Kuna mtu mmoja alisema tunaenda kanisani au tunaenda kwa Mungu, mwingine moyo wake ni pipa, mwingine moyo wake ni bakuli, mwingine ni ndoo. Kila mmoja ana kiwango cha kuubeba upendo huo wa Mungu. Na kama ni pipa, bila shaka akitoka tutaona moyo wa, yani upendo wa pipa, sio? Na mwenye kibakuli atatoka na upendo wa nini? Na mwenye kijiko atatoka na nini? Na kijiko. Lakini aliyekupenda akakupenda, ametupenda sawa, hana upendeleo. Lakini moyo wa kupokea, moyo wa kuona hilo, moyo wa kuona. Nani ana macho hayo aone hayo? Mungu atusaidie sana. Nani mwenye macho? Nani mwenye moyo huo? Sasa sikiliza. Ni hivi. Moyo uliopondeka. Amina. Moyo uliopondeka. Hapa tuongelee habari ya mtu mkamilifu, lakini tunaongelea habari ya moyo uliopondeka. Biblia inasema hivi, angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17. Yesu anasema hivi, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge, mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Haongei utajiri wa fedha hapa. Alafu Yesu anasema nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge na mwenye mashaka na maskini na ni kipofu na uchi. Mtu asiyeona moyo wake, huoni moyo wako, huoni hali ya moyo wako. Yaani unajiona ni tajiri kwa maana kwamba una ukamilifu, lakini kitendo hicho Ndicho kimeziba, kimekufanya hali ya kupokea kwako kuwe kudogo. Biblia inasema heri walio maskini wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaargue na mtu alafu yeye katika argument yeye yuko sahihi, siku zote yuko sahihi, wewe ndio mkosaji. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema hivi, Ufunuo 3:18 anasema hivi: nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyo safi kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali tukiwa kila wakati tunakuwa watu wenye kupokea neema, lakini kuna mahali ukisimama utaiongea mdomoni, alafu haitakuwa halisi ndani yako. Anasema hivi, wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba tuangalie kitabu cha Yakobo 4:6. Hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Huwapinga wajikuzao, lakini kimsingi hali yako inapinga, yani inaziba neema ya Mungu. Moyo wa unyenyekevu, moyo wa kupondeka. Mithali 3:34 anasema hivi, hakika yeye huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Nitoe mfano. Unajua kama ukikutana na mtu yuko desperate, yani amekata tamaa, si ndio? Hana tegemeo, amevunjika moyo, alafu wewe uko hapo ukamshika bega ukamwambia, ndugu, jipe moyo, tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Hiyo kauli yako kwake ina nguvu kubwa sana kuliko mtu ambaye wala hakutegemei wala hana chochote. Yani ni kama vile ukutane na jamaa yani kila kitu afuambia jipe moyo, atakushangaa jipe moyo nini? Sijui kama tuelewana. Hahitaji. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mtu ana moyo wa kuhitaji faraja, si ndio? Bwana asifiwe. Mfano mmoja mwingine ni huu: nimekukosea, halafu ukaja ukaniambia, Pastor, nimekusamehe. Alafu moyoni mimi sioni kama nimekukosea. Hiyo msamaha wako na maana yote kwangu? Naambia naona nitaona kama kelele fulani. Lakini kama nilipokukosea nilisikia moyoni kabisa nilikukosea, si ndio? Mnanisikia? Na nikawa natafuta nifanyeje Peter elewe nimemkosea, si ndio? Alafu ghafla anakuja Peter ananiambia, ndugu yangu nimekusamehe. Nitaiona ya thamani kubwa hiyo msamaha, si ndio? Kwa hiyo neno ni lile lile, msamaha ni ule ule, lakini kuna mahali una maana na kuna mahali hauna maana. Sijui kama tuelewana. Na ndiyo maana kutembea na Mungu kunahitaji mtu aliye na moyo uliopondeka. Unapojisikia moyoni uko sawasawa, huna tatizo, hapo ndipo kuanguka kwenyewe. Lakini siku zote ikiwa tuko ndani ya mioyo yetu kama watu wahitaji, si ndio? Yesu anasema walienda hekaluni watu wawili kusali, Farisayo, si ndio, na mtoza ushuru. Sawa. Sasa Mazingira walipoingia kwenye nyumba ya Mungu, Farisayo, unajua unaposema Farisayo maanake ni mtu wa Mungu kwa wakati huo, si ndio? Anajua Biblia, anajua maandiko, anafunga na kuomba, anafanya kazi ya Bwana, anatoa sadaka, anafanya mambo yote. Amefika mbele za Bwana, haleluya Mungu na kushukuru, si ndio? Mimi sio kama huyo na mambo kama hayo. Huyu mtoza ushuru, yani maana yake Biblia inaposema tu aliingia mtoza ushuru, yani walijulikana tu kisha kuwa mtoza ushuru wewe ni mwenye dhambi. Maana haijasema akaingia mwenye dhambi, inasema akaingia mtoza ushuru, mtu mwenye kudhulumu watu. Lakini akaenda mbele za Mungu anasema, Baba, mimi sistahili hata kuinua macho yangu, si ndio? Unirehemu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema walipoondoka pale, Yesu anasema huyu mtoza ushuru akawa amepata neema, halafu huyu Farisayo hakupata kibali. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema hivi, upokeaji kwa Mungu si kwamba kufanya mazuri ni vibaya. Ukisoma hiyo statement unaweza ukasema okay, kumbe naweza niwe tu mbaya, nifanye tu mambo mabaya. Nako hujaelewa. Nako hujaelewa, umeanguka kwa namna nyingine. Bwana asifiwe sana. Yaani maana yake ni kusema Yesu hakuwa anaonyesha kwamba matendo mazuri yale si chochote na yale mabaya ni sawa tu, alimradi uwe na moyo mzuri. Hakuwa na maana hiyo, alikuwa na maana kwamba pamoja na mazuri aliyoyafanya huyu, si ndio? Lakini alishaanguka katika neema. Hana moyo uliopondeka. Amesimama juu ya haki yake mwenyewe. Hivi hata kama ninaongea na mtu, si ndio? Ninaona ndugu yangu kakosea na mimi niko sahihi. Mnanisikia? Lakini amekosea, mimi niko sahihi. Bado niangalie moyo wangu, kwa sababu naweza nikasimama juu ya haki nilionayo na nikawa nimeshaanguka katika hali ya neema. Wakorinto wa pili sura 12 mstari wa 7. Paulo ambaye tunajua kwamba ni mtu ambaye Mungu alimsaidia kubeba neema kubwa, nikaja nikaona kwenye maandiko ya kwamba kumbe Mungu alimsaidia pia kuitunza hiyo neema. Biblia inasema hivi, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni statement ambayo ni ajabu ajabu kidogo, yani inachanganya. Inawezekanaje mjumbe wa shetani, si ndio, aje apige mwiba kwa Paulo? Na Bwana asifiwe sana. Na aliomba, anapoomba huyu mjumbe atoke, huyu mwiba utoke, Mungu akasema neema yangu ya kutosha. Sasa huu mwiba una faida gani? Yaani una maana gani kwenye maisha ya Paulo? Ni ajabu sana. Anasema hivi mstari wa 8, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Anaposema nalimsihi Bwana mara tatu, haina maana tu Baba naomba kitoke, Baba naomba kitoke, ya tatu Baba naomba kitoke. Manake alikuwa na majira ya maombi, si ndio? Mara ya kwanza akaomba, akaomba. Mara ya pili akaomba, labda alichukua siku kadhaa akafunga na kuomba. Mungu akasema hapana. Mstari wa 9, sikiliza jibu la Mungu. Jibu la Bwana, naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Sawa, ninayo neema inanitosha. Una maana gani?
Nataka mwiba utoke sasa, neema iko nyingi ya kutosha. Anasema maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Mnanisikia lakini? Yaani uweza wangu unatimilika. Yaani kuna jambo linafanyika kupitia udhaifu huo unaoishi nao huo. Sasa Bwana asifiwe sana. Sentensi ya ajabu kidogo. Paulo anasema basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Huo udhaifu. Naye macho yake, Bwana asifiwe, si tu kwamba aliambiwa, aliona. Yaani akaona nafasi ya ule udhaifu. Yaani hakuambiwa tu udhaifu wangu, udhaifu ulionao ni sawa. Aliona. Yaani Mungu alimwambia akasema neema yangu ya kutosha, maana nguvu zangu zatimika katika udhaifu. Naye akaona, akasema kumbe ndio maana liko hivi. Akasema hivi, basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu. Sikiliza sasa. Bwana asifiwe sana. Na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Bwana asifiwe sana. Sasa usichukue ile andiko ukatupa kila mahali. Napendezwa ninapoumwa ndio. Uwe mwangalifu na kile anachokiongea hapa kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Kwa tunaongea hivi, unajua Bwana Paulo alikuwa ni mtume na amebeba neema. Lakini kumbuka walikuweko waliomtangulia. Sio tu wamemtangulia, walikuwa na Yesu mwenyewe. Sasa hebu labda angepita mahali akasema hivi, huyu jamaa anasema nani mtume? Alikuwa na Yesu. Ni miongoni mwa 10 na hamna bwana. Huyu jamaa bwana, watu wanatoka mbali. Watu wana mambo yao bwana. Anajivuna vuna hapa. Unajua kuna mahali Paulo anasema kama mimi si mtume, ni mtume kwenu. Huwezi kuongea neno hilo kama alikuwa aliongelewi, sio? Maana ni kwamba kulikuwa kuna rumors, mtume gani huyo? Katoka wapi? Kuna sehemu anajisema mimi ni mdogo katika mitume, maana naliliudhi kanisa. Bila shaka kulikuwa kuna rumors tena, huyu jamaa anakuwaje mtume? Si huyu ndiye alikuwa anaua fulani, si aliuawa mbele yake huyu? Huyu jamaa alipiga watu sana huyu. Mwangalieni tu. Si ndio? Kwa hiyo alikuwa anapigwa pigwa hivyo, sio? Hapati kibali. Lakini nadhani hali hiyo ilimnyenyekeza kwenye moyo wake. Haleluya. Maana angesimama hivyo anasema Mungu, mi nani? Ndio maana anasema mimi ni mdogo. Si ndio? Labda alikuwa akisimama hata mbele za Mungu anasema mimi ni nani Mungu? Mimi ni mdogo. Lakini kitendo kile cha kushuka kilimpa neema. Haleluya. Labda angejivuna. Labda angekuwa miongoni mwa wale wanafunzi wa Yesu, angekuwa anasimama sasa, hebu tunyamaze. Mnakumbuka Yesu alisemaje siku ile? Unajua labda angekuwa anakutana, alikuwa anakutana na watu wengine. So jamaa anajifanya kuandika mengi, huyu anaandika andika. Anaandika mengi, wewe unaandika umeyatoa wapi? Haleluya. Lakini hiyo ndio ilikuwa ni mwiba kwake, ni udhaifu, si ndio? Kiburi, kama kingekuwepo kiburi kinashuka, anafika mahali anasema Mungu ni wewe tu. Sasa mimi, unajua mara nyingi anajitetea, mara sehemu nyingine, jamani, kwani mimi sijafanya miujiza kama mitume wengine? Basi lazima kwa kuna mambo, sio? Kwani jamaa mtume huyo katoka wapi hivi? Huyo Paulo nani? Ukiona mtu anajitetea, maana yake kwa kuna shida. Kuna sehemu fulani, jamani, mimi kuna mtu mmoja sitaki kumsema alipandisha mpaka mbingu ya tatu. Sisi hatutaki mbingu ya tatu ya ngapi? Ulikuwa na Yesu? Hakuwa naye.
Kwa hiyo alinyenyekezwa sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine, ngoja niwaambieni, wakati mwingine mazingira yanakusaidia. Amen. Sisemi kwamba Mungu anaruhusu mazingira yale, lakini Mungu hutumia hali zote kuiona neema yake na moyo wako kuzidi kusema, si ndio? Kuzidi kusema Mungu ninakuhitaji. Amen. Mungu nakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama wanadamu ungetaka kila mtu akuseme vizuri. Lakini unaposema vibaya ni shida. Sasa katika kusema vibaya hapo ndio kuna mawili, ama ufe kabisa au uione neema. Ukiona neema utakubali, si ndio? Afu utasema Mungu ni wewe tu nasimama kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Utamsamehe aliyekusema vibaya. Ni nani huyo? Si ndio? Si kitu ovyo kabisa, lakini inakuja na kusaidia kwenye moyo wako kusema ni kweli Mungu, si mimi ni ovyo tu, ila nahitaji neema yako Baba. Wewe unaweza kuchukua watu wa ovyo ukawatumia, waweza kunitumia na mimi, si ndio? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuchukua watu waliokata tamaa Baba, ukaona Mungu anayeinua wanyonge, ukaona Mungu, mkono wa Mungu unaoinua waliokata tamaa. Haleluya. Na ndio maana Yohana anaposema maana alitupenda. Sasa unafika mahali unauona upendo, si ndio? Katikati ya shida unauona upendo. Katikati ya changamoto unauona upendo wa Mungu, si ndio? Unaona Mungu mahali fulani anakuinua mahali ambapo ni kama ulihitaji msaada wa Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambieni ndugu zangu, kuna wakati, unajua kuna wakati mtu unaweza ukapigiwa simu na watu, bwana habari nzuri, habari yako nzuri, bwana wewe mtu mzuri na nini. Isiwe tatizo kwako, kwa sababu unakaa katikati ya faraja na kila kitu. Lakini kuna mtu au kuna wakati unaweza ukapigiwa simu na mtu wakati, si ndio? Ukamwambia tu ndugu, jipe moyo, ni simu moja lakini ina nguvu kubwa. Yaani unasikia, sijui kama tunaelewana. Ni kama ulikuwa unahitaji. Unajua kuna moyo wa uhitaji, si ndio? Yaani ni kama ile kukupiga piga bega hakupo. Ikitokea mkono mmoja unakupiga bega, unasikia. Unaona ni Mungu huyu alikuwa ndani ya huyu mtu. Unamuona Mungu, unaenda unapiga magoti, sema Mungu unanipenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ziko nyakati Paulo alimuona Mungu kupitia changamoto. Haleluya. Ndio maana akasema sasa najisifia haya, kwa maana kwa kweli nimeuona mkono wa Mungu, nimeiona neema, nimemuona Baba. Haleluya. Kuna binti mmoja aliyewahi kuongea akasema hivi, alifiwa na baba yake. Alipofiwa na baba yake ni kama alikuwa mdogo. Sasa alikuwa mdogo. Sasa alipoanza kusikia kanisani sema Mungu ni baba, Mungu ni baba. Kwa kweli alimtamani huyo Mungu ambaye ni baba. Maana ni kama vile alikuwa anaona kuna kiu, si ndio? Kuna jambo anatamani moyoni mwake. Akasema nikasikia kwamba Mungu anaweza kuwa baba kwangu, anaweza kuwa baba. Unajua moyo wenye uhitaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu unaweza ukasema Mungu ni pendo, kwa mwingine ni kawaida. Yaani okay, Mungu anatupenda sana jamani, lakini mwingine ni kama ni moyo wa pipa. Yaani anasema ni kweli Mungu ananipenda. Jamani Mungu anasamehe. Unasikia kweli Kweli Mungu anainua, unasikia kweli. Si ndio? Kweli. Kwa hiyo anaposema tunapenda kwa sababu alitupenda kwanza, usichukue hiyo kauli kirahisi. Kuna mwingine amekutana na huo upendo kikweli kweli, anasema hakika amenipenda na ndio maana ninapenda. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia hivi, siku moja nilikuwa naongea na binti yangu mmoja, nikasema moyoni mwangu kwamba haleluya, nasikia kutokumkatia mtu tamaa wa aina yeyote. Nasikia kutokumkatia mtu tamaa, haijalishi mazingira anayoyapita. Labda kwa sababu kuna wakati nilisikia Mungu hakunikatia tamaa mimi. Sijui kama tuelewana. Yaani naona kama kuna wakati Mungu hajanikatia tamaa. Si ndio? Haleluya. Kama kuna wakati umesikia Mungu amekushika mkono wakati ulipokuwa hufai. Si ndio? Hufai. Hufai. Lakini kwake ukafaa. Unaweza ukashika mkono mtu ambaye anaonekana hafai, lakini kwako akafaa. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo tunazaliwa na Mungu. Si ndio? Katika pendo lake ili tuwazae wengine. Tunabebwa ili tubebe wengine. Tunasamehewa ili tusamehe wengine. Tunatiwa moyo ili tuwatie moyo wengine. Naweza nikasema hivi, kwa Paulo ilikuwa ni process ya kumzaa awe baba. Si kitu chepesi. Amina. Unajua hata wakati Mungu anakutana naye anasema huyu atapita mengi yatakayopaswa kumtesa, yatakayopaswa kuteswa, si ndio? Kwa ajili ya jina langu. Sasa unajiuliza, sasa Mungu, watu tumekupokea, watu tunataka tuishi kwa raha katika wewe, maana sisi ni watoto wa mfalme, si ndio? Hakuna shida inaweza kutupata, sisi ni wana wa mfalme. Lakini Mungu anamwambia, anasema huyu atapita katika changamoto. Lakini kumbe alikuwa katika process ya kutengenezwa. Haleluya, ya kuzaliwa. Ndio maana lile andiko tulisoma Jumapili iliyopita, anasema tukifarijiwa. Haleluya. Ili na katika faraja zile tulizofarijiwa na Mungu, sisi nasi tukiwafariji wengine. Haleluya. Unaweza ukafarijiwa ili na wewe ukafariji wengine. Amen. Labda mtu ambaye hajakutana na faraja sio rahisi kufariji mtu. Si ndio? Hata mtu anakosea na haribu na makusudi huyu ovyo, hawe makusudi. Ukiona mtu amepata shida, lakini Mungu anakuweka mahali ambapo hutakuwa mwepesi kuhukumu, lakini utakuwa mwepesi kubeba watu moyoni mwako. Si ndio? Na kuwasaidia. Amen. Anakupa moyo wa kubeba wengine Mungu, lakini anakutengenezea mazingira. Yeye ni baba, lakini anakutengenezea mazingira uone ubaba wake kwenye moyo wako, uone faraja yake kwenye moyo wako, si ndio? Uone neema yake kwenye moyo wako, uone msamaha wake kwenye moyo wako, si ndio? Usikie unabebwa na yeye, kwa sababu mahali fulani anataka na wewe siku moja ubebe watu wengine, si ndio? Uwatie moyo wengine. Haleluya. Uwainue wengine. Usikate tamaa kwa ajili ya watu, si ndio? Usamehe wengine. Utembee na moyo mpana. Unajua kuna moyo mpana? Kuna moyo ambao unaweza ukahimili mtu huyu ukambeba na huyu ukambeba. Unajua kuna moyo hutaki kukaa na watu. Mimi watu wa namna hii kwenda mbali. Hawa huyu toka.
Huyu yuko hivi, nenda zako, mimi naelekea hivi. Kama umechoka nenda zako, mimi naenda hivi. Mungu anataka akufikishe mahali. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Utapunguza speed unakoenda ili uwabebe na hawa mwende nao. Si ndio? Yesu anasema yani wote ulionipa sikufanyaje hata mmoja. Sio rahisi utembee na usiwapoteze na kila mmoja na madhaifu yake, yani huyu yuko hivi, huyu yuko vile, huyu yuko hivi. Lazima uwe umetengenezwa, umepewa moyo, moyo wa Baba. Haleluya, moyo wenye kustahimili. Anasema tuwapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza.